KASACO TV, we make it happen.
Yes, aje aje pale ishoboy official Roykan_255. Mimi ni kuahidi tu kwamba hujakosea, hujapotea, kwani hapa ndo pale ambapo anaishi Eladi Brosnich fulani hivi wakishua.
Yes.
Official Roykan_255 ndo mimi eh. Behind the camera tupo na mwanetu mtumbadi fulani hivi, naye anakuja kuja naye eh. Tunajua zile anaelekea kule ambako anaishi mwanae kabisa mtumbadi, anaitwa The Don Bana ambaye ametufanya tuonekane, lakini pia tupo na sound engineer wetu Kabaisa Mtumbadi. Hapa ni kwa udhamini mnono wa KTS ambaye hapa ni Kashindi Taxi Service. Tumekuja na hizi story ambazo tumeamua tuje tukuletee na vitu kaa hizo. Tunajua zile tupo site alafu bila connection hatutoboi. Sema na sisi kwenye uwanja wa comment kwamba unatamani mwaka huu tuje connect na nani, unajua eh? Mwaka ndo bado uko asubuhi fulani hivi Januari. Sema watu wengi wanalalamika sana kuhusu Januari.
Na Januari hii ni kidogo ni nzuri, sio kama mwaka jana, maana kidogo watu tunaonekana kidogo.
Sio kama mwaka jana. Eh. Kutolewa vacation labda kwa sababu mpaka sasa bado tuna watu hapo vacation, mfano kama bro wetu fulani hivi bado yuko vacation.
Ndio. Mi kweli sijatolewa.
Yeah. Kwa nini kaka?
Unajua tena sina wa kunitoa eh.
Huna wa kukutoa?
Yaani tuzungumzie kwenye seti hiyo hapo. Sina wa kunitoa. Alafu mwaka huu kidogo umeanza kiubaya sana.
Kwamba nini?
Maana misiba ya hapa na pale nini.
Yes, of course hapa kwetu imeripotiwa misiba mingi sana.
Yes.
Kurua sijui ni nini, lakini mi naamini kwenye mipango ya Mungu.
Ndio.
Everything ni mipango ya Mungu ambayo Mungu anakuwa anaamua kwamba nini kitokee. Kwa hivyo kuwepo duniani na kutokuwepo pia ni plan za Mungu ambaye Mungu peke yake ndo anaye plan kwamba nini ambacho inabidi tuwe nacho.
Ndio.
Kwa mwaka huu nataka unichape tukio moja ambalo limeanza ndani ya mwaka huu ambao okay.
Ndio.
Hii hapa ni lenyewe sasa.
Yes, nikiachana na mambo ya misiba kidogo nije nikupe hili moja. Nafikiri tuliona mwanetu Nyago alivyoanza mwaka. Kidogo ile ilikuwa ni kitu alianza kidogo na utofauti.
Yes, alianza tofauti kidogo ujue. Alianza ndani ya
Alianza ndani. Yaani kuna namna alikuwa ndani.
alafu sio yeye kwamba sio yeye tu, yani
Sema hii ndani tunayozungumzia labda ambaye anatutizama asije akaelewa tofauti.
ni ndani
Kuna ndani sio ndani ya kwenu. Kuna mtu akiambiwa alianza ndani sijui watu watashindwa kuelewa ndani wapi.
Alafu unapelekwa ndani bila kutaka, oya sikia.
Ndani.
Twende hivi, twende ndani.
Kwa hiyo yeye ilivyoanza aliipokea na ndani, yani kwamba alikuwa kwenye majira ya saa 8 kama sikosei alivyoizungumzia kupitia baadhi ya video clip zake ambazo aliziongelea kuhusiana na mwaka wake ulivyoanza.
Yani Yes, of course. Nafikiri nimewahi kupita nayo hiyo ya.
Umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa kama kwenye majira ya saa 8 hivi akaanza nayo ndani.
Kaanza ndani ya.
Unajua tena kuna hizo sintofahamu. Pili, kuna litukio fulani hivi ambalo alionekana kudaiwa kukopi kidogo ngoma eh. Hapa tuko kiburudani zaidi.
Tutakuja hapo. Hapo penyewe tutakuja. Ngoja kwanza niwaambie wanangu hichi kitu eh.
Umeona? Yes.
Bila connection hatutoboi, ndo tunavyoamini. Kampuni ya KTS imekuja na suluhisho. Swali ni moja tu, umekuwa ukisumbuliwa labda data zako kuwekwa wazi na vitu kaa hizo, umedanganywa sana kwamba yo sikia, ukiwa na mtoto kwenye masuala ya taxi utapata kiasi fulani hivi, kitu ambacho kinakuwa hakina ukweli wowote, kwa sababu watu wenyewe wanakuwa bado hawajaingiza taarifa zako kwenye system ili kujua kwamba mtoto anapata kiasi gani. Sasa kampuni ya KTS imekuja na hilo suluhisho. Kuna namba ambayo iko hapo chini, mimi nakupa tu taarifa kwamba tarehe 29 mwezi huu, yani hapa ni kuanzia tarehe 29 mwezi huu IRS inaanza. Kwa hivyo kama hujapata tax return, hujapata wapi ambapo inabidi uende kujaza masuala ya tax return, kuingiza kwenye system na kupata maokoto yale. Ikiwa tayari umeshapata W2, kuanzia tarehe 29 fika ofisi za KTS kwa ajili ya kupata zile, si unajua eh?
Yes.
Na ikiwa bado hujapata W2 yako ya mwaka 2026, pia piga hizo namba ambazo ziko hapo chini, alafu watakujuza nini ni nini. Tuanze kwanza na upande wa burudani.
Yes.
Unajua mtu ukipata hela unaburudika eh?
Sio kuburudika, kuburudika zaidi.
Unaburudika maradufu yani wanaita ile.
Yes. Maana vijana wengine wanasema hii pesa ndo mchawi.
Umeona eh? Mchawi pesa.
Mchawi pesa.
Zamani ilikuwa mchawi ni yule anayewanga nini.
Yes, nini?
Sasa hivi mchawi ni kitu ambacho hakipatikani.
Hakipatikani. Umeona, na inakuwa ni ngumu siku hizi kuipata hiyo pesa.
Ya kweli. Kwenye sekta ya burudani kwanza.
Lakini tuzungumzie kwanza.
Yeah.
Watu wanasema mchawi pesa, afu pesa inakuwa haipatikani. Lakini uchawi naona kama unapatikana kirahisi. Si upande wako unaonaje hii?
Unajua kwa nini pesa inakuwa ni tatizo? Unajua vitu ambavyo Havionekani kwa macho.
Yes.
Hata kwenye kuvitamka huwezi ukavitamka kwa wingi. Ni ngumu sana kusema mapesa. Yaani hata ziwe bilioni ngapi bado ni pesa tu.
Yes, no. Bado ni pesa hiyo hiyo.
Umeona? Still hata hewa nini haionekani, ndio maana inabidi inabaki kuwa ni hewa.
Ndio. Ni hewa tu.
Umeona?
Yes, hapo nakupata.
Umeme hata uwe mwingi kiasi gani bado ni umeme.
Umeme huo huo.
Kutokana na haupatikani kirahisi.
Yes.
Ushaona bana?
Hiyo ni kitaalamu sasa.
Kitaalamu. Sasa hapa ninakupa facts za kitaalamu.
Hiyo ni kitaalamu sasa.
Kwenye segment ya burudani mwanangu, ulikuwa na research ya nyimbo ambazo zimetoka ndani ya mwaka huu.
Yes.
Unajua kuna watu ambao mwaka huu wameamua tusipoe, kwamba tukianza tunaanza nao.
Yes.
Nichapie wawili kwanza haraka haraka.
Hapa wa haraka haraka kuna Nyago alifanya Wamina Wilola, na hii ilikuwa imeleta gumzo fulani hivi, nafikiri watu wanaelewa nikisema hivi, ilileta fujo fulani yeye na mwenetu Frank Shio na vitu kama hivyo.
Ileta gumzo ya. French ya.
Na lakini mwisho wa siku hii ngoma ilikuja kuachiwa tena mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa imezuiliwa kidogo, alafu kaja kuachiwa mara ya pili baada ya kumaliza tofauti zao huko nyumbani. Ilivyorudi sasa ilikuja kwa kasi kubwa sana.
Imekuja mwanangu afu imeondoka mwanangu.
Yaani kama ndani ya siku 4 hivi K10 hivi. Alafu nimemwona mwanangu Nyago anaishangilia sana yani.
Umeona? Anaishangilia.
Yaani kama vile kuwatupia mawe waliokuwa waizuia hivi. Wanangu mlisema mmeizuia sana nini? Sasa hivi kaangalieni K10.
Umeona?
Mmesema tumepoa nini? Tunajua kwamba mwaka jana kulikuwa na zile dalili za kwamba mziki umeshuka.
Muziki umeshuka ya.
Kwa hiyo alikuja kudhibitisha kupitia hiyo ngoma yake kwamba si mlisema mziki umeshuka, kaangalieni sasa K10 ndani ya siku chache sana hivi. Unaona kuna vitu kama hivyo yani.
Hii itakuwa na impact gani kwenye muziki wa hapa, kwamba ameanza Nyago afu ndo huyu hapa ameondoka na K10 za haraka haraka hizi?
Ndio, nikurudisha kidogo, hii inaonyesha ni ukubwa gani ambao tutakuwa nao mwaka huu kwenye burudani. Ni kwamba wanaonyesha ukubwa wao kwamba mwaka jana mlisema sana kwamba tumepoa.
Yeah.
Mwaka huu walianza kuamsha. Pia True Music walitoa Tam Present, na ngoma hii ilifanyika Misri kama ya zilipendwa ya WCB.
Yeah.
Kwamba kuna All Stars wako mle.
Yeah.
Wa Bana Ponga tuseme kitu kama hichi, ambao wamefanya hichi kitu kwa ukubwa zaidi, na wenyewe wamekimbiza K9 hivi kama sikosei hivi, K9 wanakimbizana hivi na mwanyetu Nyago.
Yeah. Wana namba. Unajua hapo
Alafu hii ngoma baada ya kurudiwa, Wamina Wilola ya Nyago baada ya kurudiwa ilikuja sasa Tampreza walipandishia siku hii.
Moja.
Ukiangalia hapa ni kwenye K9 kwenye K10. Kwa hiyo ni kile ambacho wanajivunia pia kwamba wameurudisha mziki kwa nafasi yake. Kwamba mwaka juzi ilikuwa ni kidogo tu K10 15.
Yeah.
Kwa sasa hivi na yenyewe ndio hivyo tena, kidogo tu K10, K9, K.
Wameanza kurudi kwenye line. Lakini unapomzungumzia Follow na Nyago unakuwa unazungumzia full package ya muziki wa hapa nyumbani, kwa sababu hao ni watu ambao wanaondokaga na kijiji. Yaani hapo unakuwa unaizungumzia ile package ya moja kwa moja kwamba
Yes. Basi ngoja nije nikupe kitu kingine. Sijui kama ndo hao watakuwa kwenye hiyo niseme nini karia moja kwamba Wanyaturu na wenyewe waliondoka pale na mvua yeye ya kwao ambayo imekimbiza na yenyewe K11 hivi kama sikosei.
Wanyaturu. Yeah, kweli. Wanatazama na wenyewe pia.
Yes, K11, maana pale kuna vijana wanafanya kidogo lakini wenyewe walikuja unajua wenyewe hawana mbwembwe nyingi.
Umekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Wanyaturu wewe.
No, sio kwamba mimi ni ngoja kwanza, mimi nakuja kufuatilia mziki.
Wewe na The Don ban.
Hapa mtu asinilaumu. Mimi nafuatilia kile ambacho kinaenda.
Okay.
Na ukiangalia research zangu nyingi zinakuwa nazifanya kwa ukamilifu. Sio kwamba namwangalia huyu amefanyeje.
Yeah, kweli.
Na hizi ngoma ambazo nazitaja hapa ni ngoma ambazo kwa mwaka huu ambao tumeanza zimetembea kwa kasi kubwa. Japokuwa wengine wamefanya, sijakosea, sijasema kwamba hawajafanya, wamefanya, lakini kwa hizi speed sasa tunazoziangalia hapa.
Speed ndo kidogo kama kwa wasanii ambao wamefanya ndani ya mwaka huu, ni nani ambao hukutarajia kama anaweza akafanya? Alafu kwenye list yako yupo nani?
Yupo kwenye listi yangu jamaa mmoja hivi kidogo, mwaka jana alikuwa ametulia, ni rapa fulani hivi anaitwa Feno.
Okay.
Jamaa mmoja hivi anatiririka nazo sana yani. Kidogo nilikuwa yani siamini. Nilikutana na linki, brother naomba support nini, unajua zile za kwetu sisi hatutakagi ukiomba support kwamba ndo niangalia. Mimi naenda naangalia.
Yeah.
Kile nitakachokutana nacho kule kikinifurahisha basi mimi nakuja nacho hewani kama hivi.
Inabidi uondoke nacho ya.
Umeona sasa jamaa kidogo alitiririka sana yani, nikasema da, ana rap fulani hivi ambako kidogo tutakaa naye hata siku moja.
Ndani ya mwaka huu amekuja kuleta changamoto. Ngoma inaitwaje?
Tutakaa naye. Ngoma hii hapa inaitwa let me see.
Like,
Yani ni papu fulani hivi ambayo kidogo vijana tu.
Lakini pia kwenye hao huwezi ukaacha kumzungumzia Hitmaker, namzungumzia mwanangu fulani hivi ambaye alifanya ngoma ya polisi.
Yes.
Naye pia kwa mwaka huu kuna muda amekuwa akifanya mara moja moja tu, yani nichape kwanza na huyu hapo kama ushakutana naye.
Yeah, ni huyu jamaa nimekutana naye yeye Madin. Sasa hivi yeye amekimbiza kabisa na ngoma yake yenyewe inaitwa Ni Yeye.
Ni yeye.
Kwa hiyo kijana angalia
Yeye Madin, ngoma inaitwa Ni Yeye.
ni Yeye. Kwamba jamaa mimi ilini confuse kujua title ni nini pale. Sasa nakuta Yeye Madin ni yeye, sasa anashindwa kuelewa kwamba ni title hii ama vipi, lakini ilikuja tu kuamini kwamba hii title yake inaitwa Ni Yeye. Jamaa anakimbiza sasa hivi yuko kwenye K1.6 kama sikosei hivi, maana unajua nimeiangalia juzi juzi, labda imeshaongezeka sijui.
Yeah.
Kwa kitu kama hicho. Ya, na ngoma hii hapa ya Pheno, kwa wale ambao kidogo wanaweza wakataka kumuona kijana anafanya vizuri.
Yeah.
Inaitwa Mazishi.
Mazishi. Oh my God.
Ndo kile ndo
Oh my God, mbona mazishi?
Yes, ndo kile ambacho nilisema kwamba mwaka huu kidogo tuna vifo vingi ndo vimenifanya mimi kidogo nione huu mwaka umekuja kivibaya. Lakini jamaa sasa kaja kuwazika wale ambao wametufia mwaka huu.
Okay.
Kwa alikuja kuburudika nao sana. Sasa hivi yuko kwenye
Ngoma kwa wewe ambaye tayari utakuwa umeshaisikiliza, hebu mpe impact mtu ambaye anatusikiliza this time around kwamba akienda kuiplay hiyo nyimbo atakutana na kitu fulani.
Yes. Mtu akiplay hiyo nyimbo, ni wape tu kwamba jamaa anazungumzia kwamba kuna wale marapa ambao kidogo mwaka jana walifanya, lakini amekuja kuwazika, yani kuwafunika, Kiswahili kingine tunasema kwa mazingira ya hapa. Amekuja kuwafunika. Amezungumzia tu haya mambo sana, amewataja watu wengi mle kwa ajili ya kuwaonesha kwamba kiwango ambacho yuko nacho. Pia mtu apitie kumwangalia afu atakuja kunishukuru, maana unajua tena sisi tunaangalia vitu vizuri.
Shukrani inabidi.
Sisi tunaangalia vitu vizuri.
Afu tunazisogeza kwa raia.
Yani sisi kama ukifanya kitu kizuri lazima mimi nikiangalie na nikisogeze kwa raia, kama hivi ninavyosogeza jamaa yangu hapa. Amefanya kitu kikubwa sana kwa marapa ambao tuko nao kwa mwaka huu. Huyu ameanza vizuri.
Okay.
Hatujui anamalizaje. Hatujui anamalizaje, lakini kidogo amefanya vizuri. Na mle anazungumzia kwamba kuna wale marapa ambao kidogo walisifiwa lakini walikuwa hawajui. Unajua kuna mtu anaweza kasifiwa lakini hajui. Na kuna watu ambao kidogo yeye hana sifa lakini ukimsikiliza unasema ndo hii ngoma inazungumzia mazishi.
Kidesign, Yaani hapo mimi nahisi tu Wizgenge atakuwa yumo kwa waliotajwa.
Wewe uchonganishi.
Hiyo nahisi.
Wewe uchonganishi mwanangu.
Yaani mimi hiyo mimi naihisi.
Sasa mtu ambaye anataka kujua kwamba Wizgenge yumo ama hayumo, basi adondoke kule yeye mwenyewe.
Inabidi adondoke pale kati, afungue ngoma inaitwa Mazishi, mwanaitwa anaitwa Pheno.
Yes.
Ngoma mpaka sasa hivi imetazamwa na watu wangapi?
Yes. Ngoma mpaka sasa hivi iko kwenye K1.5 hivi. Si unajua kwenye kurap nini hizi ngoma zetu kidogo
Yeah. Flow watu wanakuwa kama hawaelewi hivi ni hip hop nini.
hawaelewi elewi, lakini kuna ngoma fulani pale imetiririka na jamaa huyu kidogo tutampa nafasi KASACO kidogo watu wamuone.
Yeah, one day yes. Watu watarajie kumuona muda wowote.
Yes.
Yes.
Maana unajua kuna vijana wanafanya lakini hawajapata nafasi.
Hawajapata nafasi. Kwa watarajie kupata nafasi, eh?
Watarajie mwaka huu ni wape watu kidogo kitu ambacho tutaenda nacho mwaka huu. Tunaenda na wale wote ambao kidogo wanajua. Yaani mtu ukijikuta kwamba unajua, lazima upate nafasi KASACO, kwa sababu kuna vijana ambao tunajua kutofautisha majira.
Kauli mbiu si unaikumbuka lakini?
Bila connection ya tutoboi.
Atotoboi. Kwa hiyo inabidi tujiconnect na wanetu nini?
Kwa sana.
Si unajua zile?
Kuna wale wana ambao wanashindwa kujiconnect na KASACO. Tupo wengi sana. Kama utashindwa kujiconnect na mimi, yupo hapa manager wangu, yupo watu wengi, majamaa zangu, Ushi wako hapa, dada yetu pia.
Nyomi, yani kuna namna hii, yani watu ni namna hii.
Kama wewe ni wa kike ukasema da najiconnectije na wavulana sasa
Naona kaibu nini? Kuna dada yetu Sisteli mwenyewe Ashanti Mama Brand.
kuna yupo dada yetu pale nini, Ashanti Mama Brand, huyu ana makuu.
Ana makuu.
Kwa ni jambo ndogo tu ya kujiconnect naye.
Wewe call moja tu simu ziite.
Basi umeona.
Safi. Yeah.
Na kwa sisi wengine sio kwamba tuna makuu, ni vile watu hatujajiconnect tu kwamba
Nashindwa kujisogelea.
wewe jisogeze tu kidogo brother, nataka nafasi nini nini. Mwaka huu tunakuja kuwaonesha, yani kila atakayefanya kizuri lazima aonekane kupitia KASACO.
Inabidi mtaa umuelewe.
Yes.
Safi. Mitasi imetulea. Hem, mletee ngoma nyingine.
Yeah.
Ni nani huyo ambaye amefanya ngoma nyingine ambayo lipo mtaani ndani ya mwaka huu? Alafu mwezi wa kwanza wameanza nayo tu kama.
Mwaka huu tena ngoja nije nimlete Avri. Ni moja kati ya vijana ambao wamefanya vizuri sana mwaka jana, na pia mwaka huu alisema anaanza naye.
Yes. Okay.
Lakini hapa alikuja kuizungumzia ngoma ya Nyarugusu.
So unasikia Nyarugusu mwanangu.
By the way, hiyo ngoma ukisikiliza, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nimepata nafasi ya kuisikiliza.
Umeipenda, yes.
Kuna
Kuna kuisikiliza na kuipenda.
Ngoja kwanza. Nitasema baadaye kama nimeipenda au sijaipenda.
Yeah.
Lakini ngoma imekuwa na hadhi fulani hivi, singeli kwanza.
Yes.
Picha linaanzia hapo kwenye kamuondoko fulani hivi ka haraka haraka.
Kwenye singeli.
Zilikuja, unajua mpaka kuna vitu nilikuwa nishavisahau. Kuna ile unamkumbuka mzee alikuwa anaitwa Nakabaka.
Yes.
Mimi nilikuwa nishamsahau ujue.
Kuna alimzungumzia kikomando fulani mle ndani.
Lakini umeona Kuna baadhi ya vimoment fulani hivi vidogo vidogo ambavyo tulikuwa navyo kwa huku. Mimi nilikuwa nishavisahau.
Yes, ushavisahau.
Lakini kupitia hii ngoma, shout out mingi sana Avri, umenikumbusha vitu vingi sana enzi hizo.
Yaani jamaa alizungumzia mpaka yale masuala ya sisi utotoni funza sana.
Unajua? Umeona balaa hilo. Alafu nimevimisi vile vidude.
Yani,
Nilienda wapi?
kumbe kuna namna mtu anaweza kamisi funza, unaona?
Yes, unajua kuna ile mpaka babake.
Si nishike basi hata mara moja.
Unajua this time ungekuwa umekaa mahali unajikuna nini.
Unajikuna nini? Yes, tumepitia sana hizo moment.
Avri sijapenda.
Yeah. Na Avri alikuja na hilo na jamaa yangu hapa ameikimbiza Avri.
Yes. Avri ana kijiji.
Yupo kwenye K4 hivi.
Yes, anakuja.
Tokea nimeiangalia labda.
Ngoma imetoka tarehe 13 ya Januari, yes, na imekuwa ina watu, ina namba yani.
Yes. Januari. Inakimbiza mpaka muda huu huwezi amini, ukipanda unakuta K1 imepanda, ukija kurudi kirudi tena 500 zimepanda.
Yeah. Yani hapo Unajua ni kwa sababu ilizungumzia uhalisia wa maisha ambayo tulikuwa tunaishi.
Ya Nyarugusu, yes.
Wengi walikuwa wameshasahau zile moment na nini. Kwa hiyo Avri amekuja ni kama ametukumbusha. Nafikiri alifanya ibada ya kuondoka.
Yani na
Ashafika kule overseas na nini ndo akaja kutukumbusha.
hii ameifanya ametulia, yupo Marekani akawa anazungumzia.
Umeona?
So unajua kuna ile moment kwamba ukifika kule kuchukua yale mazingira ya kule na ya huku uyaambatanisha, yani uzoee sasa mazingira ya kule, huku unakuwa na vitu unavimisi. Sasa kwenye ile muda kuvimisi inawezekana ndo kulikuja hiyo akili ya kwamba nimemiss kitu fulani, akaona adondoke na hiyo.
Ndo amekuwa kuna vitu amemisi. Sio kwamba alifanya hii kwa ajili ya kutuaga kweli.
Sio kutuaga, maana hii ngoma kidogo imechelewa, alikuwa kule na muda mrefu.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema alikuwa anazungumzia ile moment ya kumisi vitu ambavyo viko huku, ili akubaliane na vya kule inakuwa ni vigumu, lazima umisi vitu baadhi vya huku. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye ile moment kwamba anamisi vitu vya huku, hiyo ikaja hii.
Yeah, kweli. Safi. Avri ameupiga mwingi sana Avri. Ni goma lake na yeye kwamba anafanya vizuri. Avri amekuwa ni bingwa wa misimu yote kwamba anytime akifanya kitu kinakuwa ni chenyewe, kwa sababu since nimeanza kumsikiliza Avri amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Who is next? Nani mwingine ambaye amedondoka ndani ya mwaka huu?
Kuna hapa kuna manguli sasa. Hapa amekutanishwa Nyago. Sorry, amekutanishwa Folo, amekutanishwa Nyambi, amekutanishwa Emoda. Ngoma inaitwa Tomine. Si ushakutana nayo hii.
Okay. Okay.
Ngoma imeburuza sana huko. Afu alikucheki, yes.
Niliona by the way Emoda alinicheki akanitumia akaniambia, "Oyo, sikiza kwanza huo mchongo."
Sikiza hii ngoma. Ngoma imepeleka vya kutosha. Ngoma hii kidogo ina K2.9 hivi kama sikosei.
Ina muda gani mpaka dakika hii?
Na yenyewe ni ya hiyo hiyo Januari 13.
Januari 10.
Kama Avri alivyoachia.
Okay.
Sio waliambiana. Unaona kuna zile moments kwamba jamaa vipi ya tupandishie pamoja mwanangu, yani tunaishije huko kati, kuna
Tuone tunaishije huko kati. Sema hii collab ni yenyewe. Ilikuwa inasadikika kwamba Nyambi na Emoda kama hawako sawa.
kama mambo hayapo.
Kwa wewe ambaye utakuwa umeisikiliza hii ngoma, wameimba nini hapa kati? Hemu mpe experience mtu ambaye anakwenda kuisikiliza ngoma after this.
Nimsogeze tu mtu kwanza kuiangalia ngoma hii kwanza yeye kibinafsi.
Picha inabidi lianzie hapo.
Ilianzia hapo kwanza, mtu aitazame, aiangalie, aisikilize. Maana ukimpa mtu nafasi kidogo au ukiipa ngoma nafasi, sio uisikilize kwa uharaka ama uko kwenye fujo nini, ni ule muda ambao kidogo unataka kupata ka usingizi, unakuwa una play sasa.
Relax. Ndo na play sasa.
Na hapo penyewe ukakuipiga sasa, unatakiwa kuipiga kwa kutulia.
Yeah.
Ngoma hii imezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na hapa nyumbani pia, na kama title ilivyosema tucheze, yani ni kama kana namna fulani, kama kuna kamuungano fulani tena ukichukulia, maana huwezi ukacheza na mtu ambaye ni adui yako, umeona?
Okay. Yeah, kweli. Inabidi watu waungane.
Waungane. Na ndio maana mwaka huu ni wa kujiconnect. Ndio maana Kasako tumepita nayo hiyo bila connection ya utoboi mwaka huu.
Tunatoboa twende wapi kaka bila connection?
Huwezi kutoboa bila connection. Kuna kitu ambacho kujiconnect na watu inakuwa ni vigumu, unajua.
Sasa hapo kwenye kujiconnect, mimi naomba tunarudi hapo.
Yes.
Mi na ujumbe na habari njema ambayo sitochoka kukuambia kwa sababu hii ni connection kubwa sana kwa wanangu ambao mnahitaji kazi. Mmefika Marekani, since mmeanza kuishi Marekani mpaka sasa hivi bado hamjapata kazi. Ukiwa unaishi Michigan, ukiwa unaishi Virginia, California, Indianapolis, Indiana. Kwa wewe ambaye huna kazi, kampuni ya K.T.S imefungua milango kwa hizi state ambazo nimezitaja hapa. Ikiwa wewe ni mtaalamu ambaye unaweza ukafanya vizuri, ukijiona kwamba unaweza ukafanya vizuri kwenye engo ya masuala ya tax prepare, wanaita hapo sijachapia kweli hapo?
No.
Nilipo vizuri?
Kidogo kidogo, irudie, irudie.
Masuala ya tax prepare.
Tax prepare.
Prepare, okay, safi.
Yes.
Lugha sasa hiyo hapo ni masuala ya
Sio kigeni. Kigeni lazima uchapie chapie kidogo.
Ili nende sawa. Safi. Kwa hao wanangu ambao tuna shida hizo mambo ambazo nilizitaja hapo nyuma. Mnaombwa. Kuna namba ya simu ambayo iko hapa. Ngoja tu nihitaje moja ambayo ni 317 519 5285, ambayo hii namba ni ya boss kubwa, boss mwenyewe Kashindi Tax Service ambaye ni Kashindi Msambilo anaitwa, ambaye huyu hapo ukijiconnect naye mimi naamini hutokaa ukajuta kumfahamu. Kwanza kuna hilo swala la ambalo nimekwambia la ajira kwa watu ambao ni ma tax prepare. Lakini pia kuanzia tarehe 29 wewe ambaye ni mkazi wa Marekani ambaye tayari umeshapata W2 yako, fanya kuwasiliana na hizi namba ambazo ziko hapa, namba ambazo nimezitaja, au fika moja kwa moja zilipo ofisi za K.T.S kwa ajili ya kujijua namna gani vipi inabidi masuala ya system sasa, ili kuona namna gani vipi unadondoka na hii hela. Wanasema tupo kwa ajili yako leo, kesho na hata milele. Sema amen.
Kuna amina kubwa moja hivi ambayo Unajua kuna zile kama amina zile za kanisani afu watu mshachoka.
Amina kubwa sana. Yani kuna ile Amina.
amina.
KASACO TV, we make it happen.